Ayodi. Injera. It's opened up for him. The typical Injera gives the pass. And in fact, it's his brother who goes, and there, his brother to Collins Injera, and there it is.
Niaje, niaje, niaje watu wangu, it's another beautiful, beautiful day. Na tunataka kusema ni asanti for life maze, eh? Na tunasema ni asanti kuget chance ya kubonga na nyinyi na kuspread positivity message maze, sababu positivity is what's needed on this earth. Maisha ni hard, eh? Vitu ni hard, kuna pressure, kuna heartbreak, kuna disappointment, eh? Lakini maze, tafuta tu ako ka positivity kiasi within yourself and I believe ita change life yako kiasi, eh? Na sisi tunasema tutazidi kufanya sababu tuna believe mtu mmoja tu akiguswa na hii message mmoja tu, that is all we need. That will be everything for us, sababu tuna believe tunataka tu kuimprove life ya mtu mmoja with these stories that we tell, na kusema usichoke, usi give up. Ku give up ndo kitu tuna discourage. Usi give up, zidi zidi, eh? And one day it will get better, si ndio? Tuna hope mme subscribe kwa page yetu pale YouTube, Positivity Stories, eh? Na pia mtu follow kwa page zetu za social media maze, ndo hizo zina run hapo hivyo down. Tuta appreciate comments zenyu mkituambia venye video zetu ziko, mkitupatia mawaidha, mkituambia wasee wako na positivity story, tukuja tubonge nao, ndio pia tushare hizi story na wase wengine, ama vipi? Yeah. Ya leo mazee, ya leo ni rahisi sana, ya leo ni rahisi sana, eh? Set your goals and follow them through. Hiyo ndo ya leo mazee. Set goal na uifuate. Set goal na uifuate, sababu ukiset goal na usiifuate hautaiachieve. Ni wewe uiset na wewe uiachieve mazee, na ina need focus sana mazee. Hiyo ndo story ya leo na inanibamba sana sana, and I hope nitaifanyia justice juu ni story poa sana sana sana. So umsee aliendanga chuo, Msee aliendanga chuo place fulani huko Western, eh? Na chuo za Western, zinajulikana kwa sports, eh? Obusuma, eh? Yani huko ni kukula na kucheza na pia kusoma, lakini sports is a very big deal in schools from Western Kenya. Kuna shule kama Kakamega High, St Peter's Mumias Boys penye nilisomea, Chavakali, Vihiga, Mukumu Boys, kuna machuo huko Friends School Kamusinga. Hey, man, yenyewe Western kuna machuo mazee. Na sasa hizi machuo Mukumu Boys, wacha nisikose kusema juu wase wengine watajam na mimi hapa hivi. So hizi chuo za Western, they are very strong in sports. Eh? Football, rugby, volleyball. Eh? They are very strong. Na ukienda hizo chuo, yani sama unakuanga na hiyo attraction tu ya kucheza. Mi kama mimi nilicheza ball, nilichezea shule yetu ball. I was a good football player. So udoubt hiyo story, lakini ulizeni wase nilisoma nao. Mi nilikuwa noma, nilikuwa noma. Eh? Na pia niliwaambia nilikuwa drama. So nilikuwa noma, lakini but there's that wana encourage sana hiyo talent kuikuza.
And that's big up to the schools in Western Kenya and all schools that encourage talent. So umse alienda akasoma chuo inaitwa Vihiga Boys. Na vile alienda hiyo chuo, umse alikuwa anataka kucheza ball, akaenda akacheza ball, lakini wase walikuwa wakubwa, wamekula ugali nini, hakufit in. Eh? So akasema wacha aende ajaribu rugby, na anasema the first day aliguza hiyo ball ya rugby, yani alifall in love na hiyo ball. But kumbuka pia alikuwa na elder brother. Elder brother yake alikuwa ameenda St Peter's Mumias. Eh? So bro yake alikuwa ashaanza kucheza rugby. So msee hakuwa ameifeel, lakini alienda akashika hiyo ball, aka fall in love sana hiyo game. Akacheza rugby, akakuwa mnoma, akachezea timu yake chuo ya chuo nini. Eh? Na unajua ukikuwa huko kuna kuanga na hizi ma sports inter school games. Akaenda huko akakuwa noticed nini nini. Venye alimaliza chuo akatoka huku nje akapata team, Ulinzi Rugby. Na bro wake pia alikuwa anachezea hiyo team. Wakacheza kwa hii team. Eh? Kidogo kidogo team ikadisbandiwa. Team kudisbandiwa, ikabidi atafute timu nyingine, akaenda akapata timu inaitwa Mwamba. Now rugby kuna matimu tu yani zinakuwa zime stand out hapa Kenya. Mwamba, Impala, Queens, KCB. Hizo ni matimu tu yani tunajua. Kabras imetokea juzi, Nakuru. Hizo ndo timu yani rugby zinajulikana, ni timu strong sana. So msee akaenda akaanza kuchezea Mwamba. Kwanza kuchezea Mwamba, msee akasema wacha ajisetie target. Eh? Juu kucheza tu utacheza. Akasema anataka kujisetia target. Akajisetia target kwa kichwa yake that he wants to play for the Kenya national rugby team. Hiyo ni target amejisetia. Lakini utachezeaje hiyo rugby team? Lazima ukuwe player mkali. Lazima kocha akuone, lazima ustand out. Juu watu wangapi wanacheza rugby? Watu wangapi wanacheza rugby tu kwa hii Kenya yetu? Eh? Na sasa hiyo anachezea Mwamba Division 2. So Division 2 nikijaribu kuexplain ni kuna hii Premier hapa juu, hii ndio top notch. Wale ma players wanoma wako hapa, alafu kuna hii Division 2. Ndio lazima mcheze hapa ndo mpromotiwe hapa. So alikuwa anacheza huku down, lakini amejisetia target, anataka kucheza national team. Hana option, ni ajioneshe. Unajua Division 2 mazee, kuna kwa watu madharau tudogo tudogo tu yani haipewangi focus. Lakini akasema liwe liwalo, alikuwa anajitolea mhanga, anacheza, anacheza, ana train, mpaka akakuwa noticed na coach wa senior team, akaambiwa kama mku tuchezee mazee, wewe inakaa unaelewa hii kitu. Na akaenda huko akaingia senior team. Hiyo senior team akaicheza, akaicheza mazee. The guy was so good. Coach akamuona, coach wa national team akamwambia come hivi bro, ingia hapa mazee, wewe hatuwezi kuacha. So ile target alijisetia ya kuchezea national team, na hii ni 15th national team, hiyo target alijisetia kuchezea national team akaiwai. Eh? Akafanya nini? Akaiwai, akaingia 15th national team, akaenda huko akacheza. So amesha achieve goal yake man, amesha achieve goal yake. Lakini senye bado alikuwa hapo mazee, ka sevens team kakaanza kumuita bana. Seven sasa nayo ilikuwa imeanza kuwa fancy mazee. Kuna hii seven circuit across the world nini. Akaingia huko akasema huko anaweza enda ajioneshe, acheze, acheze kabisa. Akaenda huko akajiingiza. Si asha set ile target yake ya national team, ameiachieve. Sasa yeye ameenda sevens. So kwenda sevens akaingia akasema hapa hivi sevens ni simple, ni matry tu. Sema wacha niingie hapa nipige matry tu nionekane juu kuna coverage nini nini, wacha atengeneze jina. Kwenda huko his first season, I think ilikuwa 2008, 2009, I think somewhere around there. Umse hiyo season akachapa I think 46, 45 tries hivi kitu kaa hiyo, akakuwa the top try scorer bana. Hey, mse, season ya kwanza una shine. Lakini unajua ni sababu gani? Alikuwa amejisetia target, alikuwa amefocus na alikuwa anataka kuachieve. Hizo vitu tatu ukiziweka in a row, lazima utaachieve. So akaachieve target akafanya 45, 46 I think. Hey, Kuna timu fulani huko hivyo South Africa inaitwa Stormers. Stormers, ish. Stormers sasa tutaicompare na nani? Stormers ni timu big sana ya rugby man. Wanakuanga hawakosangi, yani ukiongea rugby lazima wakue, yani hao ni elite rugby team. Ni kaa United, ni kaa Real Madrid kwa ball. Unaget, ni team inajulikana. So akasema akaitwa trials. So akaishia trials, mazee kufika huko chini. Unajua sasa ametoka Kenya ka star. Ameenda huko hivyo trials. So ameenda huko trials mazee, kwanza culture shock ikamchapa nini? Akapiga trials nini 2 weeks. Alafu senye bado ako trials, I think Safari Sevens ika happen. Safari Sevens I think tunajua is the biggest rugby tournament hapa. Wase wanaipenda tu, imekuwa over the years, wase hujazana pale hivyo grao, it's just fun and rugby. So akakam kucheza. Lakini hata venye alikam, manager wake akamwambia ni aje buda, beba kila kitu yako. Usibebe tu kabag, hata kama unarudi Monday, beba tu kila kitu. Hujui huku ni SA, vitu zako zinaweza ibiwa bro. Wewe beba tu kila kitu urudi nayo Kenya. Alafu tiko ikitumwa wewe urudi tu na kila kitu. Lakini ukiacha vitu hapa kwa loka, vitu zitaibiwa. Kijana unajua ni mnaive bana, hajashikanisha. Ashabebana na mabag zake zote. Phew, asharudi mtaa. Akacheza Safari Sevens. I think walishinda hata. Alafu akakaa anangojea nini? Anangojea ile leta. Hey, anapiga masimu hakuna leta. Anaambia tulia bro, ngoja. Vitu zina work, tulia, tutakutumia leta. Haya, kidogo kidogo akapata email kutoka kwa Stormers. Unajua anafaa kurudi trials. Akapata email kutoka kwa Stormers akamwambia, "Hey, buda, si kwa ubaya lakini we nikapienga sana. We nikapienga sana kucheza hii rugby. Hapa Stormers ni tunataka wase wa big, wase wamejenga, wase wa tall, wase wanaezana. We ni mpienga sana. Hatuoni kama utatoboa. Lakini kama unataka come trials, tutakuweka kwa program ya kukufanya ukuwe mbigi, for about 6 weeks. 6 weeks ama 6 months. Sikumbuki, unaweza ni correct hapo. 6 weeks ama 6 months. Alafu ukisha bulk up, bado hakuna assurance utacheza. Ukisha bulk up tena sasa uingie trial sasa. Ndio tuone kama utawahi cheza. Ah, huyu mzee akasema ufala, kaeni na hiyo nini yenyu. Lakini sasa unajua kama discourage, alikuwa amejaa. Akasema wacha tu acheze rugby hapa mtaani. Juu sasa atafanya nini? So akaendelea na club yake, niliwaambia alijoiningi Mwamba. Akaendelea na club yake na at the same time anacheza sevens. Lakini ile story ya kuambia nikapienga ilikuwa imebuasha. Anajua mimi ni mpienga aje, mimi ni msee napiga matry huku. Lakini bro wake akamwambia wewe cheza tu. Wewe acha acha acha, wamekataa wamekataa, wewe jenga career yako hapa. Na hiyo msee ni nani? Hakuwa ametosheka. Akasema mimi nataka one nijiprovie na niprovie world mimi si mpienga kucheza rugby. So akajisetia target, akasema anataka kuwa the top try scorer kwa hiyo 7 circuit. Akajisetia target, nataka kuwa the top try scorer kwa hii 7 circuit. Unajua hiyo si target ndogo, lakini akasema ni target anajisetia ndo pia ajipruvie kwamba yeye si mpienga kucheza rugby, na anaweza cheza rugby. He is not so small to play rugby. Buda akaanza hiyo journey. Akaanza hiyo journey. Na hiyo time, maze, kuna time saa timu yetu ilikuwa imeanza kugrow, imeanza kusikika, imeanza kujulikana, imeanza na yeye pia sasa yeye anaanza kujulikana juu ya kuchapa chapa matry, kuchapa chapa matry, kuchapa na team ikaanza tu kugel, yani tu ma players wakaanza kuingia tu, ma players wa team ikaanza kushikana, tukaanza kuleta makocha wa noma, kina Imba alikuwa hapo, kina Mike Friday, kina, yani tukaanza kuleta macoaches. Yani we actually put effort behind the sevens team as a country, as in gava ilikuwa na support, wasee walikuwa na support. I think Twitter yetu pia ika blow up through history ya kusupport team ikienda kucheza rugby, na team ikaanza kuperform na kuperform ile Kuperform serious, kuperform serious. Uboy alijoiningi sevens 2008, 2009, siko sure, one of those 2 years alijoiningi. Umse akasema nataka kujipatia hii target, hii target na ina grow na team sina washo ina grow. I think 2016 Singapore team ikaenda huko mazee, ikashinda hiyo circuit Singapore mazee, eh? The one and only time tumeshinda circuit. Tumefika mafainali hapa na pale, lakini that's the one time tulishinda circuit mazee. Wakaleta hiyo trophy hata mtaani, niliget opportunity ya ku lift hiyo trophy mazee, na niko humble sana juu ya hiyo. But team ikaenda mpaka ikakuwa saa noma, ikakuwa recognized na tumeshinda kwa circuit, sidhani tumewahi kuwa relegated, which for me I think is a big deal. Na hiyo focus yenye umse alijipatia na pia team ikajipatia ilisaidia team kutokuwa relegated. Tulikuanga tu tunacheza top notch, tulikuanga tu wase wa main cup, main cup, main cup. Siku hizi ndio tunacheza huku down, lakini that time tulikuanga tu huku main cup full time, tunafika semi, tunafika quarter, semi, quarter, finali, semi, quarter, finali. Hiyo ndio ilikuanga game yetu those days. And through those years, huyu jamaa alikuwa anachapa tu hizo matry, anachapa tu hizo matry, anachapa tu hizo matry. Juu amejisetia nini? Target. 9 years later, 9 years later, alikuwa number 2. Alikuwa amefika number 2. So yeye anacheza tu, anacheza tu. Wakaenda tona fulani, na hii tona alikuwa sure atafikisha ile target. Juu I think alikuwa amebakisha try mbili kufikia huyu msee. Try mbili ni nini kwa tona ba? Yeye ni ule msee wa matry. Huyu msee akabeba famili yake mazee, mother Buddha, akawapeleka hiyo tona. Juu alikuwa sure ataset hiyo record. Akawapeleka hiyo tona. Na kitu moja ninataka msisahau, msee alikuwa anacheza hiyo National Sevens team na bro wake walikuwa the same team. Nataka kuwashow coincidence fulani hapa mbele yenye ni interesting sana. So wamecheza hii tona nini nini. Huyu msee akamake try. So akafanya nini? Akatie na ule msee. So ametie. So ana need kumake try ingine moja amsurpass akuwe the top try scorer. Ha, yeah. Wacha niwashow. Nataka nitawekea hii play juu ni important niweke hii play, na vile nasema sina rights, it's courtesy of World Rugby, na nitaiweka hapa hivi muone because it's a beautiful thing.
Ayodi. Injera, it's opened up for him. Typical Injera gives the pass. And in fact, it's his brother who goes, and there, his brother to Collins Injera, and there it is. The man who has scored more tries on the World Series than anyone else. A special moment for his family. A special moment for a very special man indeed. What a servant to the game of sevens. Mum and Dad are here, have enjoyed that moment, and they run up and give Mum and Dad a hug.
Yo, umeona umsee anaitwa Collins Injera. Respect bro. Collins Injera, umeona hiyo play, nani alimpasia ball ndo akaenda akamake hiyo try? His brother Humphrey Khayange. Respect bro. Humphrey Khayange, bro yake ndo alimpasia hii ball ndo akaenda akamake hiyo try. Coincidence gani hiyo? Coincidence gani hiyo? Imagine. So he became the top try scorer. He set that record. A target that he set in his head 9 years before. 9 years. When you set a target and you focus on it, Utaachieve. That is the story for today. Ukiset target na ufocus, utaachieve. Collins Injera aliset target, akasema atakuwa top try scorer. He worked hard for it, alifocus, na anasema alisacrifice a lot. Alisacrifice a lot, na kuna vitu ana regret kama alimiss birth ya mtoi wake juu yeye alikuwa amefocus kwa hiyo job. Pia ilikuwa paragasha paragasha juu alikuwa amefocus na hiyo story yake kabisa, eh? But that focus led him to achieving something so great that today he's still being honored. I think alipata mpaka head of state commendation. Prezo alimake Golden Warrior, I think, kama siko wrong, OGW, I think. So amekuwa honored. Juzi amekuwa Fiji maze. Fiji wamemhonor as a legend. Na pia juzi pia amehang boots zake. But unaona aliset target akaachieve na ameset record yenye nani ataiguza, ni yake maze. But my positivity message today is if you set a target and focus on it, utaachieve, just the way Collins Injera did maze. And that's the story maze. Injera maze amekuwa legend, amefanya vitu maze, na mi story yake unibamba juu it's something that nimeona. I was living that world. I was in the sports world. Eh? I saw it happen. I saw it happen and ni kitu niko honored sana na nilisema lazima nitaishare. Eh? I think pia ukienda YouTube story yake iko on different platforms, but mi na hope nimeifanyia justice because I think it's a positivity message I had to share, and I hope in our encourage mahali that set focus, na ukiset focus utatoboa maze, utatoboa, eh? So big up to Collins Injera, eh? I hope nimefanyia story yako justice na encourage wasee huku nje maze, set target, go for it maze, na uta achieve, eh? You have to sacrifice, you have to put in the work, and if you do, uta achieve, eh? Hiyo ndio ya leo mazee, ama vipi? Na nawatakia a beautiful, beautiful day. God our bless, eh? Positivity always. Peace out.